Mpaka muda huo mpaka sasa hivi Yanga ni muda mrefu sana, takriban kama miaka 20 na kitu hivi kama sio 25 ndo wanaenda kucheza, ndo wanaingia kwenye hatua hii ya group stage. Kwa maana yake hawana uzoefu na hiki kichumba cha timu ambazo zimeshajichuja kutoka huku chini zenye ubora wake zimekutana hii sehemu. Na utakuwa unakumbuka kwamba Yanga ilivyoenda kule, Yanga walikuwa na momenti nzuri sana kutoka kwenye michezo hapa nyumbani. Walitoka kumpasua mpinzani wa jadi Simba, mpinzani wao wa jadi, wameenda kule wakiwa na wanajua shape ya timu yao kwa nini ilifanya vizuri. Kibaya sana ni kwamba Yanga kwenye hili group, ukiachana na National Al Ahly kuna RS Belouizdad na kuna MEDIAMA. Sawa. Group hilo limeshakamilika. Yanga ukihesabu kazi katika hizo timu nne ambazo ziko kwenye group, Yanga unaipa nafasi ya tatu. Yaani katika hiyo group nafasi ambayo Yanga unaweza kusema inawezekana ikafika ni nafasi ya tatu. Yaani ikashika nafasi ya tatu. CR Belouizdad tulikuwa na tunaona kabisa kwamba pengine Yanga anaweza kashindana nao sababu ni timu kubwa kwa Algeria, lakini ni timu ambayo Yanga wangeiweza, lakini ndio tayari kashapoteza mchezo wao wa kwanza nyumbani wakiwa ugenini. Ni nini amba tafsiri yake? Yanga angekuwa ameshinda ile game hata angetoka suluhu ya ugenini, Yanga tayari wa jamaa angekuwa amepunguza spidi. Nakumbuka Yanga alivyokuwa amecheza na CR Belouizdad, Yanga inaonekana hawakuweza kuifanyia homeworking ya kutosha CR Belouizdad, kwa sababu ukiangalia yule kocha wa Belouizdad anaonekana alielewa Yanga vizuri kabisa. Wewe na mimi nawe tuliongea kwa njia ya simu, nilikwambia kabisa kwamba wale jamaa ni solid defense, yani wana defense ile ngumu. Defense ngumu, watu wanaweka kuanzia wanne watano kwa majukumu, si ndio? Kwa maanake kama ni viungo wanaweka viungo ambao wana tabia ya ukabaji pase, mabeki wale wagumu pase, si ndio? Mabeki pembeni ambao sio wao majukumu yao ni kuzuia. Sasa ule mchezo jamaa akaenda kuongezea na ugumu zaidi, viungo waliokuwa wamekaa pa viungo wote wa chini. Manake ukichukua backline ya Belouizdad, sawa, watu wanne, ongeza beki mwingine kama ambavyo Simba alifanya kumwongezea Maron kuwa kama kiungo, lakini ni beki yule, ila na kariba tu ya kiungo, kwa na majukumu ya ubeki anayafanya. Kwa hiyo anaongezea idadi ya mabeki, ongezea mawinga ambao nao ni mabeki wakabaji ambao wakishuka wanaongeza namba ya kuzuia, wanabakiza tu viungo wachache tu wa kwenda kushambulia. Umeelewa? Ndicho ambacho aliyofanyia Yanga. Kwa Yanga walienda na kikosi ambacho ni bora, kile kikosi ambacho unaona kinaweza kuinyambulisha timu yoyote, yani ikanyambulika, lakini walikuwa wameshindwa kumsoma mpinzani wake. Wakati anafundisha Nasreddine Nabi mechi za ugenini, kuna mipango alikuwa anaifanya. Kwanza unatanguliza kwanza timu ambayo inaenda kuzuia, yani angalau ugenini unaisoma timu, unaweza ukapeleka viungo wengi wakabaji ili wale jamaa kuangalia weakness zao kwanza, ili wasikushambulie, si ndio? Sasa Yanga wakapeleka jeshi lote. Mwisho wa siku sasa wale jeshi linaposhindwa kufanya maamuzi, unashindwa Umtie nani?
Umtie nani?
Jeshini wana mpango wana akili fulani wanafanya. Kwenye vita anatanguliza kwanza mgambo. Kwanza kabla ya mgambo anapelekwa watu wa kawaida, sio sungu sungu.
Wasafishe njia.
Baadaye mgambo, baadaye si vikosi gani ndio inakuja wenyewe yani. Wale wanaenda kukutafutia njia kwamba hapa wanafanyeje. Sasa wanaposhindwa wale, nyie mnajua wana plani gani. Sasa kocha Gamondi yeye alipeleka jeshi zima, PACOME ndani, Aziz Ki ndani, si nani ndani, kila kitu ndani, Max ndani. Sawa? Wale wote ndo ambao walicheza kwenye game ya Simba. Wakawa kwa maana kocha wa CR Belouizdad akawa ameshagundua jinsi ambavyo wanacheza na akaweka mpango wa jinsi ya kuwazuia ili wasilete madhara. Sasa kitu ambacho kikuja kutokea, walivyozuiliwa wale, kukawa hakuna njia nyingine tena ya kuweza kupenya. Watafanya nini? Pita huku, pita huku. Wale jamaa akili yao ni counter attack. Ndio maana nakwambia nilivyokupigia simu, ulivyonipigia simu kuongea na mimi kuhusiana na uchambuzi wa ile mechi, nilikwambia wale jamaa watawapiga Yanga kwa njia ya counter attack. Kuna baadhi ya wachezaji ambao nilikutajia, baadhi wengine hawakucheza, wengine walikuja baada ya kipindi cha pili. Ile ilikuwa ni game plan.
Kama kina Wamba, ile ni kiungo mmoja kisheti Beki za nje baadhi, wengine aliyopeleka sababu wale ni washambuliaji, akapeleka viungo wakabaji, akawapa jukumu wachache sana kwamba bwana, ukipiga mpira counter attack, angalia mipira ile ambayo Yanga amefungwa Zote counter attack ambazo ni matobo yale ambayo umeacha, mtu anakukimbiza, umefika sehemu Umepoteza, watu wanachukua rebound zile wanaondoka nazo.
Silaha yeye alibakisha nje. Zote counter attack. Ambazo umepoteza.
Kuelekea gemu nyingine National Al Ahly na Yanga. Yanga naona wana kibarua kigumu sana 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 sana. Wanaweza kaitumia kuiangalia gemu ya Simba hata mara 100 isiwe dawa.
Sipate majibu.
Isiwe dawa ya kuizuia National Al Ahly kwenye mchezo ule, kwa sababu hata wao walikuwa wanajaribu pengine kuona makosa yao yalikuwa sehemu gani mpaka kutoa suluhu na Simba ya kufungana goli 2-2 mpaka kwenda ugenini tena unafungana goli 1-1. Kwa hiyo hata wao Yanga pia atakuwa amejichongea sana kuifunga Simba goli 5. Wataanza kuona hawa ni bora kuliko wale ambao itoka suluhu na sisi. Tutafanya kitu, tutabadilisha hiki. Wale National Al Ahly najua kabisa watakuwa wanaziangalia video za Yanga mara 5 hata kwa siku, ili wajue hawa watu tunamaliza vipi. Na kama ameshapata majibu, Yanga kama hawajaangalia mechi za hivi karibuni za National Al Ahly, hata hii mechi ambayo wamecheza na wamemfunga MEDIAMA goli 3. Wamemfunga goli 3-0. Sawa. Kama hawajafuatilia kwa kiwango cha kufuatilia kikubwa kabisa cha kujua ubora wao na madhaifu yako wapi ya National Al Ahly, basi Yanga anaweza kaadhibiwa hapa hapa kwenye dimba Mkapa. Si ndio dimba ambayo nasema kwa Mkapa hatoki mtu? Basi hapa Yanga kama hawajasoma vizuri National Al Ahly, wamejichongea kutokana na kuwafunga Simba goli 5.
Wanasema siri pekee ya michuano hii mikubwa, kila mtu ashinde kwenye uwanja wake. Yanga mchezo wa kwanza ugenini amepoteza, mchezo wa pili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wewe ukitazama kwamba mwalimu anatakiwa afanyeje, kocha Gamondi, kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani?
Yaani homework hasa kwenye game hii ambayo inafuata. Mi naona Gamondi aenda akawasome, yani akilala akiamka au anaangalia clip za National Al Ahly. Sawa. Ingaje clip kuziangalia sio kipimo cha dakika ya mwisho kwamba watacheza vile vile. Sawa. Lakini angalie michezo hata mitatu nyuma iliyopita. Huwa wanatumia mfumo gani? Sawa, pamoja na ile ya Simba na mingine, waangalie weakness zao, strongness zao, manake the strength zao ziko wapi, akazifanyie kazi. Kama atatumia mbinu ambazo azitumia za kuwapeleka washambuliaji wote, inawezekana kwenye National Al Ahly wakikutana, inawezekana wakapata matokeo. Endapo kama akiweka mipango mizuri ya kutibu zile counter attack. Yaani timu za Kiarabu bwana, mipira ya kukimbia iye huko kwenye njia, wewe unakumbuka Simba hata jinsi walivyofungwa. Magoli yote ya counter attack. Imepigwa, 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 rebound imepigwa kule, watu wamesambaa, mpira umepigwa. Si unakumbuka eh? Kwa hiyo hata Yanga yani asirizike na yale Gamondi asiridhike na ile yale aliyoona kwa Simba kwamba anaweza kawafunga. Hizi game zilizopita katikati kwenye ligi ya Misri akaangalie, aangalie pia mechi ambazo zimepita, ajiridhishe wanatumia ubora wa aina, anatumia labda ni mawinga, anadhibiti wapi, kama ni katikati adhibiti wapi, kama ni counter attack, kama ni wachezaji gani hatari apambane nao vipi, akaja akalifanyia kazi. La sivyo hapa tunaweza kupata dhahama kwa National Al Ahly.
Metacha Mnata, mmoja magolikipa ambao walikuwa wameimbwa sana kwenye ile siku ya mechi. Watu wanasema kwa nini kaingia Metacha? Kama Diarra hayupo kwa nini asije akakaa hapo Msheri? Tuashumu kama Diarra hatakuwepo tena. Unaiona nafasi ya Metacha Mnata kukaa golini?
Unajua wanamlaumu sana Metacha. Kila mmoja, kila binadamu ana mapungufu yake na kile ambacho anaweza kukifanya. Kwa hivyo Metacha kwenye timu kama Yanga ana ubora wake anao, lazima watu waanze kuheshimu. Lakini huwezi kufananisha ubora wa Metacha pamoja na Djigui Diarra. Sawa eh? Djigui Diarra alikuwa jukwaani. Hatujui pengine aliumwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini makosa yote yaliyotokea mle ndani pamoja na Metacha baadhi kuhusika kama golikipa kwa uchache wake, mengi yamesababishwa na backline ya Yanga. Yanga walikuwa wanamkimbiza mwizi huku mlango ameuacha wazi. Hiyo ndo shida. Yaani unamkimbiza mwizi alafu mlango umeacha wazi. Watu wengine huku wanaenda kudokoa na iba wanaondoka. Utarudi utakuta utaanza kulaumu kwa nini nimkimbiza mwizi, kwa nini nimefanya nini? Kikubwa Yanga wao wajue madhaifu yako wapi. Golikipa hakuna golikipa mbovu, sawa, mbele ya mabeki wazuri.